Tunaposema tumeokoka, mtu anaposema anamjua Mungu, mtu anaposema anamcha Mungu, mtu anaposema ameachana na dhambi, kuna vitu vingi watu wanatarajia kwa mtu huyo. Narudia, kitendo tu cha kusema nimeokoka, hata kama huendi kanisani, come on. Ukitoa tu tamko hili mitaani, hata kama huendi kanisani, nimeokoka, umeshajenga mgogoro. Mnabisha eh? Lilevi fulani likaingia kwenye baa na pombe zake likasema nimeokoka, ameshajenga mgogoro na walevi wenzake. Mnabisha. Wale mliocheza madisco, nenda kwenye disco, mtu likatokea jamaa linacheza sasa, halo, mimi nimeokoka kwenye disco, wote watageuza macho, nani huyo? Kaingiaje huku huyu? Mnanichangaa. Mwambie mwenzako nenda taratibu na pasta, utamuelewa mbele ya safari. Kwa wale ambao waliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, nenda kwa mganga, alafu kamwambie mganga yule wa kienyeji, mganga, nimeokoka. Atakwambia na huku umefuata nini? Watakushangaa. Kwa nini? Ni kwa sababu mazingira yale na wokovu haviendani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anaposema ameokoka, kuna mambo mengi anajijengea, kuna vitu vingi watu wanavitarajia. Hamjambo? Unga namna hii, sema pasta, bado tuko pamoja. Ameokoka, anatangaza badiliko, ndio maana yake. Na lile badiliko linaathiri tabia, mwenendo na muonekano wake kwenye jamii. Sasa wokovu una hatua na hatua na hatua. Maisha ya wokovu, hakuna mtu anayeokoka leo awe amejua vitu vyote, hata kama amejaa Roho Mtakatifu. Kujaa Roho Mtakatifu si kwamba umetimiza, umeshafaulu kila kitu, ila tu umepata kanguvu ka kukusaidia kuyamudu mambo ambayo yako mbele yako. Hamjambo. Kwa hiyo kuokoka ni mchakato, na huu mchakato ndio unakupeleka mpaka hapa ambako tunaenda. Wokovu kwa kuwa ni mchakato, si kila kitu mtu amejua siku hiyo hiyo, si kila kitu umemudu siku hiyo hiyo, si kila kitu unaelewa siku hiyo hiyo. Mengine yanaanza kueleweka vile unavyong'ang'ana kujifunza. Vile unavyojifunza, vile unavyotembea. Na ndio maana nikasema wokovu ni pamoja na badiliko la kitabia na mwenendo. Sema amina. Rudia tena, amen. Sasa ili hayo yatokee, lazima kuwepo na foundation, kuwe na msingi. Ndio tukapata lile andiko la Zaburi 11 mstari wa 3, anasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Anazungumza nafasi ya mwenye haki kwenye misingi. Yako mambo ambayo usipokubali kubadilisha misingi yatakusumbua kwenye wokovu wako. Haya inaitwa elimu ya ukuaji, na waweka sawa. Na ndio maana muwe makini, mwambie mwenzako uwe makini. Sema kwa sauti kidogo. Mwambie tena nisikie kwamba umesema naye. Aha. Uwe makini na vile unavyovisikia na vile unavyotaka kuwa. Hamjaelewa vizuri, maana Kiswahili hiki ni kigumu. Nasema hivi, Uwe makini na vile unavyovisikia na vile unavyotaka kuwa katika Kristo. Ulize mwenzako, hivi wewe unataka kuwaje ndani ya huyu Yesu? Unataka kuwaje? Kuna majamaa amekaa kwa Yesu, ukimuuliza unataka kuwaje, haelewi. Sasa mimi nataka kwenda mbinguni. Kabla hujafika mbinguni utatusumbua duniani. Mcheke mwenzako, mwambie kabla hujafika mbinguni unataka kuwaje hapa duniani? Kwani kuna watu wamekaa kaa tu hasara hasara tu. Elewa jirani yako. Mtizame usoni, mwambie hatumtoroki shetani. Maana kama umetoroka, ukimtoroka atakufuatilia mpaka kanisani. Mwambie hatuhitaji watoro kanisani waliotoroka kwa shetani. Cheki mwenzako, wewe ni wadozi, wewe wa level gani? Mwambie utakwenda na pastor kwa baadaye utamuelewa tu. Na hizi dozi ninazowapa hapa, baadaye mtaelewa, mtakaa vizuri. Mwambie utakaa vizuri tu, labda utoroke pia, utoroke mchungaji. Labda unitoroke. Kama upo hapa, ukubali kukaa vizuri au utoroke. Mwambie hiyo ndio sera ya pastor. Nasema hivi, ukubali au utoroke. Na pia nikwambie vizuri kabisa, hata kama utakwazika, hauwezi ukabadilisha msimamo wangu kwa Yesu. Hilo mjue kabisa wenyewe washirika nyinyi. Cheki mwenzako mwambie, yaani ukija na msimamo wako pastor habadiliki kwa Yesu. Huwezi. Kwa nini? Ninajua nilikoanzia kujenga maisha yangu na Yesu. Kwa sio rahisi kunichomoa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutoroki kwa shetani. Ndio maana wokovu ni tendo la hadharani. Mwambie mwenzako, kama ulitubu kimya kimya chumbani, hiyo toba ni feki. Lete original hadharani. Kwa wote mliotubu vyumbani, natangaza wokovu huo, mmetoroka, mlejo hadharani tujue. Utangaze hadharani. Sio mnatubutubu kwenye viti tu. Wanasema njoo utengeneze. Amekaa kwenye kiti. Mwenzake anasema Yesu ingia moyoni. Yesu ingia moyoni. Hiyo feki, original njoo mbele. Mwambie mwenzako kama ulifanya kimya kimya, pastor ameifuta, anataka mpya original. Ili akujenge. Kuna watu hawaeleweki walitumia wapi dhambi. Yaani kuna watu wapo hawaeleweki hivi walitengenezea wapi na Yesu. Ila wapo tu. Eti Christopher, unanipata? Naitwa Pastor Azza. Hatutoroki shetani. Tunamwambia shetani, shetani sikiliza. Muda niliyokutumikia yatosha, sijapata faida. Nimesikia habari za Yesu, sasa naenda kwa Yesu. Kubali sikubali, naenda. Na kama unataka lolote unalotaka, ninakupeleka kwa Yesu mkalipane. Unajua kazi mimi shetani tunapoelewana ni hivi. Shetani kwa shetani unanidai nini? Twende kwa Yesu. Kama anadai chochote twende. Mwambie Yesu, shetani ananidai. Na mwambie shetani kama unadai chochote, aliyeniokoa ni huyo hapo, mdai. Mdhamini wangu huyo hapo Yesu. Kwa hiyo malizana naye, mimi niko pembeni. Hamjaelewa. Yaani unamwacha shetani na nani? Wamalizane na mwambie mwenzako usimalizane na shetani. Acha shetani amalizane na Yesu. Kuna watu mmemalizana kimya kimya na shetani. Hapana, mlete shetani kwa sababu shetani aliyeniita ni Yesu. Anayetaka kuniokoa ni Yesu. Kuna chochote kunidai? Mdai huyo hapo. Wewe umepiga pozi la kuokoka. Wanamalizana na Yesu. Sasa kama hujamalizana na shetani, eti wewe unamalizana naye, atakushughulikia tu. Huwezi kumlipa shetani, huwezi ukajipanga na shetani ukatoka. Ndio maana tunampeleka kwa Yesu wamalizane. Hatutoroki kwa shetani. Tunaondoka kwa halali kweupe, na tunaondoka na matamko kwamba yatosha nilivyokutumikia, naenda kumtumikia mwingine. Ulikuwa ni Bwana uliyenitawala, nilikutumikia nikapata nacho nilichopata, sasa naenda kwa Yesu. Anakuachia kweupe, na akiwa na dai lolote unamdai Yesu ndiye anayenisaidia sasa.
Nimemaliza. Usimtoroke shetani. Wacha wamalizane na Yesu. Naomba nirudi kwenye hoja. Hamjambo. Kwa baada ya kuokoka tunaanza kujenga maisha mapya, ndio tunafika mpaka hapa tunapofika leo, kwamba tuna matamko kwenye ulimwengu wa roho. Nguvu ya tamko. Hauwezi ukatamka tu ovyo ovyo. Huwezi ukajiamkia tu asubuhi. Mcheki mwenzako usoni, mwambie usije ukasema shetani hana nguvu alafu una Yesu. Atakudunda. Yaani usije ukasema shetani. Yesu kama hajakaa vizuri moyoni, uwe mpole kwa shetani, atakudunda. Ila kama una uhakika na Yesu ametulia ndani, mseme shetani vibaya hata kweupe hakusogelei. Ila wewe umejichanganya changanya, shetani toka. Kuna mchanga mmoja sijui zamani, wakati niko na kijana kijana niko Singida. Kijana mmoja namkumbuka mpaka jina yake, Godlizen Nyange. Huyu Godlizen dada yake kavamiwa na mapepo. Akaleta zio, tuko vijana tunapasha pasha, ukiona pepo unaenda kupashia huko. Yaani tulikuwa tunaenda kujipima kwamba tuko rohoni au vipi. Yaani ukisikia tu kuna mtu mgonjwa, sisi tulikuwa tunawahi. Siku hizi mnawahi kuimba pambio. Eti ukitokea tu mgonjwa utakuta watu wako tu hakuna Mungu kama. Yaani wanavuta uwepo. Baada ya kushughulikia shetani wanavuta uwepo tu, wanaimba pambio. Damu, zamani ilikuwa damu ya Yesu. Wanazunguka mtu mwenye damu ya Yesu. Vunja ngome za shetani tuzivunje. Wanazunguka mwenye pepo. Enzi za maarifa. Alafu tunaimba, tulikuwa tunaimba moto umewaka leo. Mtu anapewa pale moto ni kazi ya Yesu, moto moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka, mapepo yaondoka, moto umewaka. Yaani wanazunguka kwenye pepo hivyo. Ndio wanazunguka hivyo wapendwa wa zamani. Nyie nadhani siku hizi maarifa yameongezeka eti. Nyie mzunguki. Eh? Cheki mwenzako mwambie elimu ya ukuaji na mambo mengi. Elewa vitatusumbua mpaka tuelewe tuchukue hatua. Sasa niingie kwenye hoja. Eti hoja gani? Elimu ya ukuaji. Nasema mimi baada ya kuokoka kuna vitu nilitaka kuvijua, kuna mahali nilitaka kufika katika imani, na pia kuna mahali nataka kufika kwenye masuala ya imani. Nataka nikwambie, usiwe mtu asiyejua hatima yake hata ndani ya kanisa. Eh? Wengine wamekaa kanisani, japo mtaniona pasta wa ajabu ajabu hivyo hivyo, na ni wa ajabu kweli kweli. Sifanani na jirani yako pasta, ninafanana na mimi mwenyewe. Mcheki mwenzako mwambie huyu ni mwenyewe. Mwambie na wewe kama sio mwenyewe utasumbua. Ni mwenyewe. Kwa nini? Ni mwenyewe. Uwe mwenyewe kwenye maisha. Uwe wewe kila siku. Yaani nikitembea hivi sitarajii kukuta PASTOR AZZA mwingine. Na wala ndani yangu sitaki mtu mwingine awe anaishi ila ni Yesu pekee aishi ndani yangu. Nilihubiri fulani, wachungaji wakaandamana. Wanaofundisha hawa mbona yako juu sana. Wanasema yako itakuwa tufundishe wachungaji kwanza na ufundishe washirika. Wakataka nikwambia hamjambo. Yaani dozi kama ulilishwa dozi, mwambie mwenzako kama ulikuwa na dozi ndogo hapa imeshakuwa dozi saizi yako. Kwa nini? Tunakokwenda panahitaji watu wenye nguvu za Mungu na wanaojua maarifa ya kimungu, ndio watakaoweza kuupindua ulimwengu na kushindana na adui. Si watu legelege. Ndio maana tunajenga misingi kwenye elimu ya ukuaji, watu wafike mahali wamjue Mungu kama wao, watembee na Mungu kama wao, wamwombe Mungu kama.
Wao, wafurahie matokeo ya maombi yao kama wao, waombe mbingu ziwafungukie kama wao. Mmoja kama sema hivi, na mmoja alimwambia mshirika mmoja hapa kanisani, kumbe sasa mchungaji wenu yuko mbali, ukipata shida nani anawasaidia? Come on. Eh? Sikia, mwambie mwenzako dozi inaongezeka. Mungu asipokusaidia, hata kama utalala nyumbani, hata kama ukilala kanisani, utakamatwa na shetani. Kama umefarakana na Mungu, hata kama nikija siwezi nikakusaidia, ila kama umepatana na Mungu, hata ukiwa peke yako chumbani, msaada wa Mungu unapatikana. Umbali wa mchungaji sio usalama wa wala sio hatari kwa mshirika. Hatari yako ni kukaa mbali na Yesu Kristo. Hiyo ndio hatari kubwa. Kwani mchungaji anaangalia mmekula nini? Ujinga huu. Na ule ujinga wa kizamani hivyo hivyo linaenda. Mwambie mwenzako dozi imekaa hivyo hivyo kavu kavu. Kuna wachungaji wanapata wapi? Kanisani. Anafanya nini? Eh? Washirika wakitoka kwenye ibada wote kwa maji wanakunywa kwa chakula wanakula kwa siku wamekosa. Mchungaji kakosa upendo. Kwani wewe nyumbani kwako utaona ratiba za kula na kunywa? Wachungaji wamepigika kweli. Sasa mchungaji AZZA ni tofauti. Utakula vya rohoni, vya mwilini neema ikipatikana tunashare. Hauna mkataba wa mimi nikulishe. Mcheki mwenzako mwambie pastor hana mkataba na wewe wa kulisha familia yako. Changamoto nyingi tulizo nazo, narudi kwenye hoja, hazikutokea leo. Maisha mengi tunayopambana nayo sio ya leo. Mwambie mwenzako ishu zote ulizonazo sio za leo. Mwambie hata hivyo vijaribu ulivyo navyo vingi sio vya asubuhi ya leo. Vingi umekuja navyo ni vya miaka mingi nyuma. Ila leo ukija unataka majibu ya chap chap. Mwambie mwenzako chap chap, foleni yake hapa pastor hajaielewa vizuri. Kuna foleni ya maarifa na kuongezeka kiufahamu. Hii foleni na yenyewe ni ngumu, na ndio maana nawapigisha foleni hii. Na kanisani hapa ukija uelewi kitakachotokea baadaye. Kwani mnaelewa? Hapa ukija hujui baadaye kutatokea nini. Kwa nini? Najenga misingi ya kitumishi na ya kumcha Mungu na ya kumjua Mungu. Sio zamani nilikuwa nawaambia sio programu. Wakati tunajifunza maombi yanayojibiwa, nilisema yako maombi ambayo tunasema ni programmed prayer, maombi yaliyoratibiwa. Hatuna hayo. Unaweza ukashangaa tu hapa tuna Roho Mtakatifu akileta ka kitu tunakashughulikia, ibada imeishia hapo. Wewe ambao umekuja na programmed, na leo naona kama ibada imevurugwa. Imevurugwa kwani ibada ni za kwako, ni za Mungu? Kilichovurugwa ni programu uliyokuja nayo. Mungu hajavurugikiwa. Naomba niseme maneno haya. Okay. Mstari wa 40 ambako ndiko nililichomekea hili somo, nilijisikia mpaka nikashindwa kuendelea nikaandika, lakini baadaye nitaruka haraka, tutakwenda kwenye eneo lingine. Luka 2:40 mpaka 52, lakini nisome mstari mdogo tu ambao nataka nikuonyeshe. Anasema hivi, anasema yule mtoto, ni Luka 2 mstari wa 40. Somo linaitwa kukua na kuongezeka. Ndio tulipotokea. Ila tupo kwenye sasa mtoto kashakuwa anaanza kutamka. Kukua na kuongezeka ndio somo hili tulikolipatia, tunaendelea. Nimerudi leo hapo, sijui kwa nini. Nafikiri Roho Mtakatifu ana jambo anataka aweke watu sawa. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Elimu ya ukuaji, kukua na kuongezeka.
Wapo kwenye eneo la tamko, nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi tutatamka maneno machache, tutaendelea. Changamoto kubwa na Wakristo wengi, somo linaendelea. Changamoto kubwa kwa Wakristo wengi tulionao leo makanisani ni kukosa mafundisho sahihi kila hatua ya ukuaji katika imani. Narudia, a big problem in the church today. Tatizo kubwa kwa kanisa leo. Hamjambo? Punga namna hii. Sema Bwana Yesu, nisaidie kila hatua nipate neema ya kukamilisha ujuzi na maarifa yanayostahili ili nifike kwenye hatima yangu. Amen. Hilo nalo ni nini? Hicho tulichosema kinaitwa ni tamko. Nisikilize sasa kwa ufupi, siendi spidi masomo haya. Unajua, ninapowatazama ninawaonea shauku kwamba watu hawa baada ya muda fulani watasimama na watamjua Mungu, na hawatamjua Mungu tu, wataacha mbegu ya kimungu kwenye kizazi kingine. Kuna kizazi kiko nyuma yako kinakutazama unavyomcha Mungu, kinakutizama unavyoishi na Mungu, kinatamani kufanya vile unavyofanya. So, ukitetereka kidogo, umeteteresha na watu wanaokufuatilia. Anasema hivi, yule mtoto akakua akaongezeka. Wanafunzi wa somo hili tangu zamani wanaonifahamu niliolifundisha, sijajua kwa nini jana kabisa nilipotaka kujiandaa nilirudishwa na Roho Mtakatifu pale pale mpaka andiko nimeliandika upya. Luka 2:40, ukienda utasoma mpaka 42 mpaka 52. Nasema yule mtoto, Biblia inasema akakua. Hebu sema kuna kukua na kuongezeka katika masuala ya kimungu na katika maisha ya kawaida. Na kuongezeka kwa Yesu, kila hatua ya kukua kwake kulikuwa na badiliko ambalo linajitokeza, na kila badiliko lilihitaji maelekezo ya mtu anayeweza kumwelekeza sawa sawa. Watu wameingia kwenye wokovu. Shida tulionayo leo, hatupati maelekezo sawa sawa ya wokovu, na watu ni wabishi. Mwambie mwenzako acha ubishi, mwambie naacha ujuaji. Unajua ujuaji ni nini? Yaani kujua hutoi nafasi ya jambo jipya Mungu kulifanya kwenye maisha yako. Kila kitu wewe unajua, huo ni ujuaji. Yesu akakua. Biblia inasema kukawa na eneo la hekima, hekima ikaongezeka. Maana yake akipewa mazungumzo, akipewa hoja, ana hekima. Lakini kimwili kuna matarajio. Yale matarajio yalionekana. Alafu mbele yake kukawa na makundi mawili. Kundi la kwanza lililobeba kusudi la Mungu, na kundi la pili ni kundi lenye kusudi, wajibu katika jamii. Mambo mawili. Kuna wajibu wetu katika jamii na kuna wajibu wetu katika Mungu. Hayo mambo lazima uyajue. Mnanielewa? Ni ngumu eh? Eh? Kila hatua ina wajibu wake na majukumu yake. Sawa? Labda niseme Mavasco kidogo, nimbane kidogo. Vasco sasa hivi hayuko huru. Unabisha. Wakati alipokuwa hajaoa Alikuwa anaruhusiwa kula magengeni, hamna tatizo. Anaweza kari, kuna kuwajibika na kuwajibishwa kijamii na kiroho. Ukikataa hayo au ukaenda kinyume na hayo, utaanza kuona maisha sivyo ulivyotarajia. Na maisha ya wokovu ndivyo yalivyo. Na wabalansia maisha ya wokovu na ya kiroho. Wengine kwa sababu ya kutokuwajibika kwenye jamii na kwenye familia wanajikuta wokovu ni ishu ngumu. Ndio umechomoka, umeenda mitaani hujaaga, unajitia wewe, nani ananiuliza hapa ni nyumbani kwangu? Kama ulikuwa hutaki kuulizwa, kwa nini ukaoa? Wababa mpo, mnajifanya wapole. Kama ulikuwa hutaki kuulizwa umetoka wapi, basi ungekaa peke yako. Umeongeza kuwajibika. Wewe ondoka asubuhi, hujaacha chakula, ukija unataka kula, eti njia tukaluka. Umetoka hapo, kumbe ulikuwa hupasi kuoa, ulikuwa hujakuwa, uliwahishwa. Kama uliwahishwa, ulikosa mtu wa kukujengea misingi kwenye ile ndoa. Nikaenda mara ya pili, nikamwambia rekebisha. Kanyumba kalikuwa kanakaa na vikoroboi, nikamwambia hapa hakuna kuoa. Wewe ukachukua kibinti tena unakiingiza kwenye vikoroboi. Rekebisha maisha kwanza. Kaja kitanda na kitanda kafuti 3. Blanketi na JKT, nikamwambia kwa sifa hizi kuna sifa za kuoa. Bado endelea kuboresha sifa. Akanitizama akasema, baba, yaani ndio kama nimesema haifungwi. Labda utoroke. Nikampa masharti. Aliniona mbabe, lakini nilimsaidia. Na binti mwenyewe alipoolewa ikabidi anipongeze. Nimeshuka nimekutengenezea mazingira. Nikamwambia kwanza kitanda hiki fungue milango. Narudi kwenye hoja. Ndio namalizia hiyo. Changamoto nyingi tulizo nazo ni changamoto za mafundisho kwenye misingi. Mtoto anapokuwa kanisani, tunapoingia, nini unataka kufundishwa? Wengi mnaingia kanisani hata leo hii hampendi maombi, kweli si kweli? Tafadhali sisi tunaomba. Ukuaji ina elimu yake. Sema amen. Narudia tena, kila hatua ya ukuaji ina elimu yake. Mtoto anapofikia hatua moja anabadilishiwa hata na maneno. Tunafikia level ambayo kuna vitu ambavyo hatutavisema kwa sababu tumeshakuwa na maarifa. Kuna tabia hatutakuwa nazo kwa kuwa tumekwisha pata maarifa. Kuna maneno hatutayazungumza kwa kuwa tumeyaelewa hayatufaa. Kuna mahali hatutakwenda kwa kuwa tuna maarifa na tumeshapata maarifa hayo. Leo wengi tuko hivi tulivyo, tumekosa mafundisho sahihi katika kila hatua ya ukuaji. Niweke hili vizuri, maana nitawapa tu eneo la tamko. Jumatano ndio mtaingia kwenye dozi ya matamko, nguvu ya matamko. Juzi nilizungumza tamko, nani anatamka na mambo yakawa, lakini nakuweka hili vizuri ili ujue ukitamka kwa nini mambo mengine hayafanyiki. Nisikilize hapo, nikupe hoja hii. Kuna vitu hata ukitamka haviwezi vikawa kwa sababu huna sifa ya kupokea hicho ulichokisema. Tabia zako ni kikwazo au ni ufunguo wa kufungua milango hata kwenye ulimwengu wa roho. Utasema pastor, hapo hatukuelewi vizuri. Naomba nifafanue. Changamoto kubwa tulionayo ni changamoto ya kitabia. Kujifunza nini? Muulize mwenzako, hivyo unataka kujifunza nini hapa kanisani? Unataka kufanya nini kanisani? Tukutarajie kufanya nini?
Muulize tu, mbona mnakuwa wapole hivyo? Kuna mambo ambayo leo kwa level tulizo nazo hata Mungu hawezi kututumia, maana yatatusumbua. Yanatusumbua vipi? Hivi leo binti huyu akaanza kuombea wafu akafufuka, anafika mbali eh? Eti ukaanza huduma, umeokoka tu pale ukashangaa, unaenda mitaani vilema wanatembea, haya, hey, hey. Sikia nabii mkuu. Kama tu mtu akikemea kapepo tu, wanarekodi. Unaitwa nani wewe pepo? Pepo likitaja jina, haya. Yaani sasa kama tuna hizo shughuli, tunatarajia nini? Ninasema hivi, Mungu hadhalilishi watu, ila analinda heshima za watu. Hatua hizi za kiroho ni rahisi kusimama na Mungu. Na niliwaambia hata hapa kanisani, ukwepe kutumika. Niliongea kwa Kiingereza wanasema prematurely, kabla haujaiva, kabla hujafikia level ya kutumika. Mnaweza msinielewe kwa sababu unaweza ukahisi kwamba oh, sasa tutatumika lini? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu, subirini. Kwa nini? Alikuwa anawaandaa kutumika katika utimilifu na ukamilifu wote, ili wakipata shida wajue namna ya kuitatua. Siku moja walitumwa tu kidogo, wakaenda kule, kumbe wao wenzetu dili lilikuwa ni kutoa pepo. Wanarudi, hey, yani Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako, tumeona miujiza. Yesu akatulia, pote alilokuwa nalo lilikuwa la kuwavunja moyo. Yaani hata pepo wanatutii kwa jina lako. Jamaa amekaa pale anasubiri hongera. Yesu akaambia, nalimuona shetani akishuka mbinguni kama radi. Kwamba msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Walikuwa wapole, wakawa wapole ti. Walichotarajia sicho. Unafikiri walipoenda tena walikuwa na viherere na kutoa shuhuda za pepo ametutoka, yani tumetoa pepo. Akaambia, sikiliza, usifurahi kwa sababu pepo anakutii ukiwa uko mitaani. Nilitamani mfurahie kwa sababu mnaitwa wana wa Mungu. Hey, yani Yesu hata kutupa tu hongera. Muulize mwenzako, mwambie pongezi, pongezi zitaharibu kiroho chako. Sifa sifa zinaharibu viroho vya watu. Hamjambo. Sema elimu ya ukuaji, dozi ya wana wa Mungu. Haleluya. Okay. Tunaendelea kidogo. Ukikamilisha unapanda hatua nyingine. Hamjanielewa vizuri mpaka niwatafutie maandiko angalau. Biblia inasema hivi, tunatoka imani hadi imani, utukufu kwenda utukufu mwingine. Kama hujamaliza utukufu wa kwanza ukaenda watatu, utaharibikiwa. Wewe wahi utukufu wa tatu, nani wa kwanza umekimbia shule. Mwambie mwenzako usikwepe darasa la ukuaji. Ukikwepa fundisho haufiki mbali. Na train kihuduma pia. Unaweza kusema, pastor, mbona kashikilia madhabahu mwenyewe? Njoo. Miaka 3.5. Digrii ya kwanza huwa watu wanachukua miaka mingapi? 3 years. So walikuwa na bachelor ya ufuasi wa Yesu, bachelor ya kumfuata Yesu. Wewe hata certificate huna, unataka uingie.
Mwenzako vipi? Una uwezo wako ndio wa kubeba vitu vya aina gani? Eh? Hamjambo, inaitwa elimu. Mtahubiri hapa mpaka mtaona sasa, si tuko kwenye eneo la matamko. Tumeshafika, tuko kwenye level mtoto kakua sasa anaanza kusema, anaita yasiyokuwepo yaje. Haya, mtatamka, mtahubiri. Na natamani mnione watu wanahubiri. Tunaoijenga hapa ni misingi ya tofauti. Na nawajenga kwenye misingi hii ili mkamtumikie Mungu katika uthabiti na uimara wa kiroho. Si katika ulegelege, si katika kubebwa bebwa, ni katika kumbeba Yesu na kumwakilisha akiwa yuko mkamilifu. Kwa kila eneo linahitaji ujuzi wake. Akakaa Yesu na wanafunzi miaka 3.5, anawatuma vikazi vidogo vidogo. Wala ni viherehere, akina Petro. Petro alikuwa ni kiherehere. Mnajua viherehere? Eh? Kiherehere ni kwamba Petro alikuwa unahitaji kuna kabila fulani kama sema kimuhemuhe. Yaani kile Petro, Yesu yuko kwenye bahari. Kaona hapa ndio. Yesu, kama ni wewe niruke kwenye maji, kaingia chubwi. Alipotembea hatua ya kwanza akilia, hey! Akaanza hivi, hapa wenzangu wananiona mimi wa tofauti. Alipojiona kwamba yeye tofauti na wenzake, Yesu nitazama! Kiherehere akainua Yesu, Yesu nishike mkono. Sasa vipi? Mbona uliona mashaka? Akamuinua. Haya. Mzee kiherehere Petro. Siku nyingine katembea. Yesu akamatwa. Petro kumbe ana mzinga wa bisu. Mwambie mwenzako acha kuja na mabisu kanisani. Petro akabeba. Yaani alipoona tu kwamba huduma hii inaanza kuleta shida shida, maneno yamezidi mitaani, wanamsaka Yesu. Ngoja huyu kijana huyu haelewi. Huyu bwana mdogo, maana Yesu alikuwa mdogo sana kwa Petro. Mwambie mwenzako udogo sio hoja, hoja ni kile kilicho ndani. Petro na lile likanzu lake la Kiyahudi kama la wale wa mashehe. Mwanzo ni mashehe katika mzinga wa kanzu, kaweka na jambia. Lilikuwa jambia, sio kwamba lile kakisu kwa kulia ndizi. Lilikuwa ni bonge la jambia. Alafu yuko kwenye huduma. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna jambia uko vizuri hapa. Kama lolote likitokea hapa, nashughulika. Huyu kijana huyu hana maarifa ya kutosha. Hajui kujihami. Wameenda porini kule kwenye maombi. Jamaa wamemvamia Yesu. Yesu akamwambia siku moja, nitakamatwa. Kuna siku nitaondoka. Kiherehere akasema, na mtatawanyika. Akasema Yesu, wataondoka wengine wote, sio Petro. Hata wengine wanaweza kukimbia, sio mimi. Mimi nimekufuata, mambo yamekaa vizuri, na kuelewa mimi Yesu, sitoki. Kwa watu wakija hapo kama yaani pastor tunakuelewa. Akienda tu stand pale, mimi pastor simuelewi sawa sawa. Hata mafundisho mengine yani hata hayapo, yani kabisa hayapo kwenye Biblia. Anatafuta sana kutuvuruga. Nisikilize. Petro siku hiyo ghafla watu wamemvamia Yesu. Yesu ametulia pale ajibu hoja. Jamaa akamuwasha mwenzake kakata sikio. Na niliwaambia Petro hakulenga sikio, alilenga shingo. Yaani lile jambia liliwekwa pa. Jamaa alipoweka hivi likapita kwenye sikio. Petro akamwambia mnaendelea. Niko vizuri, nimejipanga kiroho na kimwili. Ukiwa kwa Yesu jipange kiroho, sio kimwili. Na wala sio uzoefu wa kukata mapanga huko mitaani. Mwambie mwenzako hata kama una ujuzi wa mieleka, kanisani hatuna mieleka. Kama una ujuzi wa maneno, kanisani hatuna ujuzi wa maneno, tunanena kwa lugha. Eh? Yesu akachukua lile sikio akamwambia Petro, rudisha panga lako kwenye ala. Unafikiri Petro alimuelewa Yesu? Mimi nakutetea, nitaka nikusevu, alafu wewe una huruma sana eh? Akachukua ile sikio. Nafikiri Petro alisema mwache huyu. Aelewe. Ile tungeshawashughulikia jamaa ghafla tu tungeshawamaliza. Yesu ana huruma sana, ngoja yampate. Akaondoka. Ni nini kinachotokea? Kuijua nia ya Mungu si kitu chepesi. Kujua kusudi la Mungu na misingi ya kimungu kinahitaji muda wa kutosha. Si kitu cha kukurupuka.
Kuna mambo ili yakae vizuri kwako yanahitaji uwe na dozi ya kutosha na uzoefu wa kutosha. Petro ndiye aliyemkana Yesu. Petro, mnamjua Petro eh? Hamuelewi vizuri, mnamsoma kwenye nyaraka tu. Fuatilia tabia za Petro. Petro kadumbukia kwenye maji, Yesu kamuokoa. Petro kakata mtu sikio. Mwambie mwenzako tusikatane masikio kanisani. Tusidumbukizane kwenye maji. Petro kadumbukiza, kataka kudumbukia, Yesu kamuokoa. Petro mara kamkana Yesu. Alikuwa ni mtu mwenye papara papara nyingi. Hatujakaa sawa. Petro kamkana Yesu. Hajamaliza kanisani. Kanisani. Mheshimiwa baba yule, mbaba yule, mzee yule kakusanya kundi tukavue samaki. Kawahamisha watu kanisani, kawapeleka kwenye kuvua samaki. Mbaba yule. Yesu akasema huyu jamaa nisipomshughulikia ataleta shida huyu. Petro alichukua kundi kubwa. Petro alikuwa na ushawishi. Mwambie mwenzako hivi, tuwashawishi watu kuwa bora, si kuwatoa kwa Yesu. Petro alishawishi kundi kubwa. Hapo akayachukua majamaa. Oya, Yesu hakisomeki tena, hakieleweki kitu hapo. Wewe una ujuzi gani? Tulikuwa baharini kule. Tuishie tukavue samaki. Akachukua kundi kubwa la wanafunzi wa Yesu, akawapeleka baharini kuvua samaki. Walipigika usiku ule hola. Piga mbizi samaki, kila samaki akiona nyavu ya Petro kana kula kona. Samaki akishaona nyavu yenye jina la Petro kona. Nyumbani akarudi hola. Yesu akamfuatilia mpaka kule kwenye nyavu. Jamaa amepigika asubuhi hapo. Sasa tukifika tunawaambiaje wa mama zetu wake zetu? Haijawahi kutokea, yaani uende baharini hata kakipande hata kidagaa kikuingia kwenye nyavu. Kama utakuwa na ushawishi mbovu, usitarajie neema kwa chochote. Ndio maana kanisa la wafundisha tusiwe na ushawishi wenye hila popote pale. Cheki mwenzako mwambie kauli ya pasta. Usishawishi mtu kwa hila, hautafanikiwa. Utarudi hola, na kanisani utaishi hola, na muujiza hola. Petro, Yesu akaja akamwambia Petro, njoo. Petro akaja. Sifa ya Petro alikuwa ni mnyenyekevu, ndicho kilichokuwa kinamsaidia. Bwana, kama naomba kachombo kako nikahubirie, alafu baadaye nitakarudisha kwako. Akasema sawa. Alafu nitavua. Ni asubuhi mchana. Petro alipoachilia chombo chake kitumiwe na Yesu, Yesu akamwambia rudi sasa ukavue. Petro akamwambia Bwana, tulifanya kazi hii ya kuchosha usiku kucha hatujapata kitu, na kanuni za kuvua samaki ni usiku, ila sasa kwa neno lako nitazivua, nitazishusha nyavu. Akaenda kwa neno la Mungu akazishusha nyavu, akapata samaki mpaka akawasaidia na majirani, ila alienda kwa neno la Mungu. Nisikilize, chochote unachotaka kufanya ili kifanikiwe, nenda kwa kuwa kuna neno la Mungu la kukuelekeza. Usiende kwa sababu tu watu wanasema. Karakta, tabia isipobadilika kuanzia siku hiyo, Yesu akamwambia Petro, hautavua tena samaki, utavua watu. Petro alibadilika. Liko neno la kukubadilisha asubuhi ya leo, na Bwana akusaidie. Naomba mstari ule wa kwanza mstari wa 3. Nimalizie hapo elimu ya ukuaji, watu wa praise mwanze kukaa attention. Mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitizama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona tena Twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ulidhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twalihubiri, na ninyi, ili nanyi pia mfanyeje? Mpate kushirikiana nasi kwa ushirika wetu, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na nani? Na mwana wake. Yesu asifiwe. Nataka tufanye mambo mawili muda si mrefu. Praise mtaingia sasa hivi. Sikiliza. Yesu alisema hivi wakati anaondoka. Kwa nini leo nilijisikia moyoni nirudi tena nisihubiri, nifundishe tena kwa utaratibu elimu ya ukuaji? Nisikilize. Biblia inasema kile ambacho tulikisikia tunakihubiri. Mitume wakati wanamaliza mafunzo yao, walipomaliza tu kile Yesu alichowaachia, Roho Mtakatifu amekuja, wanasimama wanasema, yale tuliyoyasikia tunayahubiri, yale tuliyoyaona tunayasema. Tu mashahidi wa kile tulichokiona, tu mashahidi wa kile tulichokisikia. Na Yesu aliwaambia hivi wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na mkisha wafanya kuwa wanafunzi, muwafundishe kushika kile nilicho waamuru, na mimi niko pamoja nanyi. Mitume wanaandika, wanasema, ndugu zangu, tunachokisema ni kile tulichokisikia, ni kile tulichoambiwa, ni kile ambacho tuna ushuhuda nacho kwamba Mungu anazitenda kazi zake hata leo. Wewe wasemaje? Leo mtu akiokoka, je, analo darasa gani la kumfanya amjue Yesu ili aseme kile Yesu alichosema naye? Anafundishwa nini? Mitume walifundisha kile ambacho walikipokea kwa Yesu na kile walichokisikia, walichoambiwa. Ndicho walichokisema. Hapakuwa kila mtu anafundisha fundisho lake, kila mtu anasema la kwake. Ndio maana walikuwa na nguvu. Nataka niwaambieni, tutakuwa na nguvu za Mungu kama tutakuwa na fundisho moja, kama tutakuwa na misingi ya aina moja. Kanisa likisimama likitoa tamko, mbingu zitaitikia, kwa sababu kuna nguvu ya umoja katika Kristo. Lakini kila mtu akawa na la kwake. Leo makanisa yamegawanyika, wachungaji wamegawanyika, fundisho la kweli hakuna. Watu wanaitafuta kweli hawaipati. Mtu anaokoka leo tu, robo kosho koroko, wewe ni nabii wa Bwana, Bwana ameweka vitu vizito kwako sana, na ila mchungaji wako huyu hawezi kuvilea. Ndio, sema sema sema. Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ndio maana nakufundisha vitu hivi uwe huru. Na niliwaambia na nasema tena, sikia neno la Mungu. Kama fundisho langu, mafundisho ninayokufundisha na mahubiri yangu unaona hayakusaidii saidii, yanakupeleka ndiko siko, niage vizuri tu kabisa, nitasema Mungu akubariki uendako, twende zetu mbinguni, tukaonane mbinguni. Ila ninaiamini injili yangu, sitachakachua na sitachakachua. Hata kama nitabaki peke yangu Chalinze yote Tanzania, nitasimama na Yesu kwa kuwa namjua.
Sihitaji usanii sanii, sihitaji ubabaishaji kanisani, sihitaji usanii kanisani. Tunahitaji tumtumikie Bwana katika dhati ya moyo, ili siku moja tukauone ufalme wa Mungu. Hatuji kukaakaa tu, siji kuhubiri hubiri tu, ninahubiri nikijua Bwana atanihukumu siku ya mwisho, nami nitasimama siku ya mwisho, nitatoa hesabu ya maneno niliyowaambia, nitatoa hesabu ya mafundisho, nitawajibika kwa maneno yangu, nitawajibika kwa fundisho langu, nami nitahukumiwa kwa haki. Sihitaji kupoteza muda, nataka nifanye jambo ambalo litanipa thawabu mbinguni. Nikikusaidia ukamfahamu Mungu, ndiyo furaha yangu. Nikiona mtu anainuka anataka kumtumikia Mungu, ndiyo furaha yangu. Kazi yangu ni ndogo, ni kama kocha. Hata kama siwezi kufanya kazi zote, siwezi kufanya huduma zote, ila kocha anafundisha mpaka makipa, ila mwenyewe sio kipa. Anaweza akafundisha forward, ila mwenyewe sio forward. Nami hata kama sijui kuimba, nitakufundisha kuimba katika roho. Kama sijui kuhubiri sawa sawa, nitakufundisha ujue kuhubiri sawa sawa. Na ukiinuka, furaha ya mzazi ni kuona watoto wanakuwa na kuongezeka. Oh, ya. Na hata natamani nikute kanisani hapa watu wanahubiri kuliko mimi, nitafurahi kwamba Bwana ameinua watu ndani ya kanisa. Nione mama wanafanya mambo makubwa, hiyo ndio furaha yangu. Nione vijana wanasimama wanamtumikia Bwana, wanahubiri kwa ishara na miujiza, hiyo ndio furaha yangu. Si kwamba nihubiri mwenyewe, lakini tuko kwenye misingi. Oh, tuko kwenye misingi. Misingi ikishakaa tutakupa upake rangi. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Na Bwana tusaidie. Pentekoste yametofautiana kweli. Mitume hawakufika wakatengeneza tofauti. Tofauti hizi zinatoka wapi? Kwa nini huyu anahubiri hivi, anahubiri hivi? Kwa nini tunawekeana vizingiti? Ni kwa sababu msingi umeharibika. Unafika leo tu, ukiokoka tu leo, naona uinjilisti ndani yako. Hatukatai. Nani aulee huo uinjilisti? Uinjilisti usiolelewa wanaharibikia kwenye huduma. Wahubiri wasiolelewa wanaishia, wanakufa huko kwa wanatumika. Ndio maana dozi hizi ni kwa ajili ya kutengeneza. Mitume wakafundisha kile walichoambiwa, wakasimamia. Walipoachwa kwenda Yudea, walirudi na ushuhuda. Walipoachwa kwenda Yerusalemu, watu walimjua Mungu. Nataka nione mtu anaenda Yudea akiwa amekamilisha dozi, maarifa yamekamilika. Na ndio shauku yangu. Wapenzi, tunatamani kwenda mbali, na ndio maana ukija hapa kinaitwa ni chuo cha ukuaji na kuongezeka. Na kama unakuja na program D service, yaani ukaja na liturujia, utapata shida kwa PASTOR AZZA. Mwambie mwenzako kwa najua. Kwa mtoto akikua tunaanza kutamka tamko katika ulimwengu, nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Nimekurudisha ujue misingi. Tunatamka sasa. Simama alafu nikupe cha kufanya. Tunachotamka ni kile ambacho neno la Mungu limesema. Nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho ni ipi? Wewe ambao umeokoka, tunatamka kile ambacho neno la Mungu limesema kwa habari yetu, lakini pia tunafuta kila tamko la kipepo kinyume na kanisa la Mungu na la watu wa Mungu. Sasa leo mko tayari ni waongoze kwenye matamko haya? Oh, muulize mwenzako, unajua kutamka vizuri? Naibariki Chalinze. Wangapi wako tayari kubariki Chalinze? Oh.
Vizuri eti unajua, wakati nasoma Biblia inasema hivi, nanyi mtaibariki Israeli walifika nchi ya utumwa, sasa mkawa wanailaani. Mungu akamwambia, acheni, hamuelewi. Ile nchi ikikaa shwari, nanyi mtaishi kwa amani. Nyie tu walaani tu kwamba wapigwe, yaani maadui zenu wakipigwa kwa njaa, nyie mtakula wapi? Acha walime wavune ili nasi tupate kula. Wewe unawapiga wafanyabiashara, alafu mwenyewe huna biashara, na wewe utakufa njaa. Kwa anasema tu nanyi mtaibariki ile nchi ambayo wamewabeba kuwa watumwa, kwa sababu ikifanikiwa na nyinyi mmo humo ndani. Hata sisi tuko humo humo, kwa tunataka Chalinze ifanikiwe na sisi tufanikiwe. Wangapi wanapenda kubariki makanisa ya Chalinze? We need to bless them. Haijalishi kuna kanisa moja anasikia kwenye ulimwengu wa roho, they speak against us, wananena kinyume na sisi. Sijaelewa kwa nini, ila sisi tunawabariki. We bless them. Nimesikia Roho Mtakatifu akiniambia, sijui wanaongea nini, lakini nimesikia shwe, sema kumbe wananena vibaya, ila hakuna baya litakalowapata. Jesus. Nasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Sijui kama wengine mnaihisi. I feel it. Nyosha mkono wako namna hii. Sasa tunatamka kirahisi rahisi tu. Wakati unatamka kuna jambo linatokea kwenye ulimwengu wa roho. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Ee mbingu sikia, na nchi sikia. Tunanena na wewe mbingu, tunanena na wewe nchi. Tunasimama kama kanisa, tunasimama kama wana wa Mungu, tunasimama kama watakatifu wa Bwana. Tunanena na nchi, tunanena na anga, tunaiagiza mbingu isikie na ikatende sawasawa na agizo hili. Ewe mbingu, tunaagiza moto ukalambe kila sadaka ya manuizo ya shetani, kila nuizo la kipepo lililonuizwa kwa tamko kwenye ulimwengu wa roho, lililotamkwa usiku wa leo, lililotamkwa njia panda, lililotamkwa njia panda, lililotamkwa njia panda, lililokata miguu ya watu, lililovuruga akili za watu, pepo la kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, pepo la kuchanganyikiwa, kwa jina la Yesu Kristo ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuondolea hati miliki, ninakuondolea umiliki wako katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa jina la Yesu kila kilichonenwa kinyume na ndoa. Rasa karaboloi, unajua hujaelewa, na niliona hilo tamko la kipepo njia panda, na ukishakuta limetamkwa liko njia panda, ni roho za kichawi zinazofuatilia maisha ya watu. Zinaweza zikakufuatilia hata kama hujui, hata kama huhusiki. Pepo hilo ninaliagiza sasa livunjike. Maneno yao ninayakata, ninakata hayo maneno yao. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila pepo aliyeagizwa kwa mkono wa mwanadamu atende mabaya dhidi ya wanadamu, dhidi ya wenye haki, dhidi ya ndoa, dhidi ya watoto na mabinti. Hey, raboseke. Tulia, tulia, mwacheni apendelea. Sema kila pepo aliyeagizwa atende kwa hila kinyume na ndoa zetu, kinyume pepo la njia panda uliagizwa na mwanadamu amtumikiaye shetani, ninakuapisha kwa moto, ninakuapisha kwa moto. Piga kelele, sema vunjika, toka na maneno yako ninayarudisha yalikotoka, kila ulana raba sakaribota sharabo satarabo rikapata. Endelea kuomba kwa chini chini. Pepo wanaoagizwa njia panda, pepo waliotumwa njia panda, pepo wa kichawi, tunakamata anga lao, na ninanena mtu aliyenenewa katikati yetu, ninamkomboa sasa, ninamkomboa na mateso hayo.
Ninamtoa kwenye vifungo hivyo. Ninaagiza malaika watenda kazi, ninaagiza moto wa Roho Mtakatifu popote tamko lao lilipotamkwa na sadaka walizozitoa na kafara walizozitoa, ninazikataa kwa jina la Yesu, ninazinalifai kwa jina la Yesu. Ninavunja mikataba yao, mikataba ya maneno, maneno yao ninayafuta kwa damu ya Yesu. Futa, futa, futa maneno yao. Unajua sitaki kuona mtu mpole sana. Shetani ni mwenye vurugu. Tamka kwa nguvu zote, tamka kila neno la kipepo, maneno ya watu wanaonena mabaya kinyume na maisha ya watakatifu. Tunaiamini Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Tunaamini katika Mungu, tunaamini katika Kristo, na haya hayatatupata. Mabaya sio fungu letu, kanisa letu sio fungu la wabaya, wala washirika hawatakamatwa na mabaya. Ninanena na mbingu za mbingu, ninanena na nchi iliyosikia, ninanena na ardhi iliyosikia. Kila kilichonenwa kwenye ardhi ninakiapisha kiondoke. Ardhi kataa manuizo ya shetani, nchi ukateme rapa sakatatatata kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu ziwe katikati ya wana wa Mungu, in Jesus name. Rapa, usiogope kutenda yale unayoagizwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, tunaibariki nchi hii, tunaibariki Chalinze. Jesus satarabalado, tunaifungua Chalinze. Bado, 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 sema tunafungua vijana wetu. Jesus, come on, come on, come on, come on. Natamka neno hili liwe hivyo. Natamka kufunguliwa kwa vijana wa Chalinze. Jesus, kanisa mnasemaje? Tunawafungua?
Yes.
Sema tunawafungua. Tunatangaza kufunguliwa kwao. Tunafungua mabinti kwenye vifungo. Pepo. Utatulia hapo. Dikarabaseke. Weka mkono wako. Jesus sakarabolate. Unajua huwezi ukaelewa. Roho zote zinazowinda maisha ya vijana Chalinze. Rekapa. Kuna roho hizi mbili. I see them. Roho ya uasherati, uzinzi. Weka tu mkono hapo. Tulia tu hapo. Na ikamata hiyo roho. Na roho za kichawi. Roho Mtakatifu, kama katikati yetu kuna ambaye adui amemtegea hilo, ninaiamuru hiyo roho ikaondoke sasa hivi. Ni roho zinazotumwa. Jesus. Nimezitaja roho hizi mbili ambazo zinautesa mji wetu, zinatesa mabinti zetu, zinatesa ndoa za watu, zinatesa hatima za watu. Naagiza sasa, ninaihukumu madhabahu hii ya shetani in Jesus name. Adui nisikie, tunakamata madhabahu zote za adui, ninazivunja madhabahu zao, ninaharibu matamko yao, ninang'oa mapando yao, ninaangusha maashera yote, ninayawasha moto kwa jina la Yesu Kristo. Never, never, hautaweza kuishi adui katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema Yesu, wakomboe watu wetu, wainue watu wetu, inua vijana wetu katika neema na uchaji Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana kwa makofi yako.